Miaka 10 baada ya kifo cha shujaa wa kupinga ubaguzi wa rangi Nelson Mandela, kituo cha televisheni cha Afrika Kusini eNCA kimetembelea nyumba ambayo alikuwa akiishi miaka yake ya mwisho na kubaini kuwa imetelekezwa. Mastaa mbalimbali kama hayati Michael Jackson, Oprah Winfrey pamoja na mke wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, Michelle Obama, walikuwa miongoni mwa wageni maarufu ambao rais wa zamani Mandela aliwakaribisha katika nyumba hiyo iliyopo katika eneo tajiri la Johannesburg la Houghton. Video iliyorekodiwa na eNCA siku ya Ijumaa ilionyesha sehemu za nyumba iliyoharibika ikiwa ni pamoja na bustani iliyojaa magugu na dari yenye vumbi katika chumba ambapo Mandela alifariki. Nyumba hiyo ilikaliwa hivi karibuni na baadhi ya wajukuu wa Mandela, lakini waliondoka katika nyumba hiyo baada ya jiji kukata umeme kutokana na hazina kushindwa kulipa bili ya umeme, eNCA imeripoti. Nilihama kwa sababu tulikuwa na matatizo na hazina ya familia. Tulilazimika kuomba mara kwa mara mawakili kulipa bili za maji na umeme, Mbuso Mandela, mjukuu wa Mandela, ameiambia eNCA. Baadhi ya Afrika Kusini wameonyesha huzuni kwenye mitandao ya kijamii wakiomba familia ya Mandela na serikali kuheshimu na kuhifadhi urithi wa kiongozi huyo maarufu kwa kuifanyia ukarabati nyumba hiyo ya zamani. Hii ni tofauti hata hivyo na nyumba yake nyingine ya Johannesburg ambayo Mandela aliishi mara baada ya kuachiliwa kutoka gerezani, ambao mwaka jana iligeuzwa kuwa hoteli ya kifahari iitwayo Sanctuary Madiba. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.